Kutoka halo.
It's Caniba.
Baby naomba tujirekodi.
Ibana, kutokana na albamu ambayo inategemewa basi kuachiwa siku za karibuni ambayo Marioo basi albamu hiyo inatoka tarehe 28 mwezi huu wa 11. Ngoma zake ambazo basi ameinclude ni pamoja na ngoma hii ambayo basi ameanza kuifanyia challenge akiwa na mpenzi wake, yani Paula Kajala. Lakini pia producer ambaye amehusika katika swala zima la production ya ngoma hii anaitwa Kaniba. Kaniba ni moja kati ya producer ambaye yupo karibu sana na Marioo, lakini pia yupo karibu sana na management nzima ya Marioo. Huyu Kaniba ni moja kati ya producer ambaye anagonga beat kama za wa Nigeria. Anagonga beats zake ukijaribu kuzifuatilia vizuri ni kama za producer Black, lakini pia ukijaribu kuzifuatilia vizuri ni kama za producer kutoka huko Nigeria anaitwa Shizi. Kwa namna moja au nyingine Marioo basi the God Son, hii albamu hii basi inaendelea kufanya vizuri zaidi na inazidi kufanyia promotion muda hadi muda. Ni ukuaji wa msanii, ni ukuaji wa tasnia ya mziki kutoka nchini Tanzania, kwani hata akina Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux ni moja kati ya watu ambao wametoa album tofauti tofauti katika miaka yao na generation yao, lakini kwa hivi sasa Marioo anaweza akachukua generation hii na kuipeleka katika level nyingine, kwa sababu generation inahitaji msanii ambaye ni mwekezaji na inahitaji msanii ambaye ana juhudi katika swala zima basi la mziki wake. Itambulike kwamba ni muda mfupi tu kwamba mpaka tarehe 28 iweze kufika, basi albamu hiyo itakuwa imeshaachiwa katika platform zote. Itambulike pia wasanii tofauti tofauti kama Harmonize alishatangaza kwamba kuachia ngoma au albamu katika mwaka huu, lakini bado albamu hiyo aliyoachia, aliachia albamu ya CCM ambayo albamu hiyo kiujumla ilikuwa inazungumzia mazuri na aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mwaka huu Marioo basi anaenda kuwapa burudani mashabiki zake mwaka 2025, basi anaenda kufungua vyema. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni Harmonize News. Bye bye for now.